Deni kwa mwingine,
That's why I say you should be indebted to someone else.
kumpenda, kumhesabu bora.
Loving someone else. Esteeming him or her better.
Ndivyo anasema katika Warumi 13.
That is how he says in Romans 13.
Kila mmoja ni mdeni kwa mwenzake.
Everybody is indebted to someone else.
Ndio anasema msiwiwe na mtu chochote kile ila kupendana.
That's why he says, oh, nobody anything, but loving one another.
Msiwiwe na mtu chochote kile ila kupendana.
Oh, no man anything, but loving one another.
Msidaiwe na mtu chochote kile ila deni uwe nalo kwa mwenzako ni kumlipa upendo.
Oh, no man anything, but the debt you should have to anybody is paying back love.
Kuwiwa maana yake ni kudaiwa.
To be all that is one owing.
Anasema usiwiwe na mtu chochote kile
He says, oh, no man anything, but only to love.
ila kupenda. Maana yake usiwe na deni kwa mwingine
That means don't have any debt to anybody, but only to love him.
ila kumpenda. Kumpenda.
Loving him.
Ukisoma Warumi 13 mstari wa 8.
That is Romans 13, verse 8.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to love someone else.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to love someone else.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to love his fellow.
Tusomee hapo 8 mpaka 10.
Read for us. 8 to 10.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayojumuishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Usiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
Owe no man anything if not loving one another.
Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria ya Bwana.
Because one loving his fellow has fulfilled the law.
Maana pendo ndilo utimilifu wa sheria zote.
Because love is the fulfillment of the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri yoyote nyingine ile
Therefore, don't commit adultery, don't kill, don't steal, don't covet. And if be any other commandment,
inajumlishwa katika neno moja, penda jirani yako.
it's all comprehended in this matter: love your neighbor.
Penda jirani yako.
Love your neighbor.
Mtu mpendaye huwezi kumfanyia jambo la kumfanya asiingie katika ufalme wa mbinguni.
One you love, you can't do anything to stop him from getting the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa unamwazia mema.
Every time you are thinking good upon this person.
Kila saa uko tayari wewe upungukiwe, yeye ajae.
Every time you are ready to get to deficiency, him to be filled.
Uko tayari wewe uwe mpungufu, lakini yeye awe na amani.
You are ready to get to deficiency, but him to have peace.
Hilo ndilo pendo lilokuwa ndani ya baba mwanzilishi.
That is the love that we had in our founder father.
Haleluya. Na mama yetu mwanzilishi.
Hallelujah. And our founder mother.
Na ndilo pendo lilokuwa ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu.
And that is the love that was in Jesus Christ our Lord.
Haleluya. Basi tukiwa hivyo tutakuwa na mkutano wa amani.
Hallelujah. So once we live that way, we'll have a peaceful crusade because everybody esteeming the other worthy, everyone is indebted to love one around him.
Maana kila mmoja anahesabu mwenzake bora. Kila mmoja ni mdeni kwa mwenzake kumpenda. Anapima yanayoyatamka,
You weigh whatever you are uttering out.
anapima yatendayo kwa mwingine.
You filter whatever you do to other people.
Hata amekaa mahali, lakini hapa kuna ndugu amesimama.
You are seated somewhere, but there's a brother standing here.
Ah, ndugu karibu keti ndugu.
Oh, you will welcome him. Brother, welcome here.
Haleluya.
Hallelujah.